Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story mbalimbali za kiburudani, na mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unanipata kama Elmando_tz, lakini pia nyuma ya kamera tunaye Samir. Mimi nataka nipite kwenye peji ya Vanny Boy. Rayvanny bana alianza kwa kuposti akasema, "This is to all stupid and short-minded people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizo hit, ningefanya Enjoy, ningefanya I'm Single, tena Heartbeat nilitumiwa na Mzee Konde. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua kufanya. Msifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi. Usichokijua, ukiona nimefanya remix ya nje jua nimelipwa tena hela nyingi." Yaani issue ni kwamba nahisi watu hawajaelewa kitu kimoja. Swala sio Rayvanny kufanya remix. Swala ni Rayvanny kutembea na upepo. Upepo maana yake nini? Kutembea na upepo, yoyote atakaye trend, hata kama siwe msanii, Rayvanny anaweza akafanya naye jambo. Na ndio maana tumeona Misomisondo, sidhani kama ni wasanii wale. Wale ni, yule ni DJ, ni watu wana dance wanafanya nini, lakini Rayvanny alifanya naye kazi. Akaendelea, binafsi nimeumizwa sana na maneno ya watu, pia nimesikitishwa sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi kama Chui kuanzia leo sifanyi kolabo wala remix na msanii yoyote yule kuanzia leo, yani sitaki kusikia. Alafu akaja akacheka nyo, akaja pale, labda nirogwe nitazichapa hadi mkufe, wasanii tumeni mawe tuue. Akacheka sana pale. Actually what I like ni kwamba not a person. Kiukweli mimi nimependa sana kutoka kwa Vanny Boy. Ameleta debate. Unajua sisi inawezekana tunazungumza mambo mengi sana, lakini msanii anapata nafasi wapi ya kutoa ya kwake mpaka apate interview? Na wakati kuna social media zimejaa, no, anaweka kwenye social media, analeta mjadala, watu wanajadili. That's simple. Msikuwe kama person. Hii ndio kazi yetu. Naelewa? Na wewe fanya kazi yako, kila mmoja play part yake. Yaani isionekane basi mtu kachambua, wote wanataka kuwa wachambuzi. Wewe shabiki, shabiki, huyu msanii, msanii, huyu mchambuzi, mchambuzi, mtangazaji, mtangazaji. Kila mtu play part yake. Sisi ndio tunafanya kazi yetu. Na wewe unafanya kazi yako mbona muziki. Unaelewa? Kwanza hilo hapo. Baadaye Rayvanny akasema somo la mwisho linaitwa remix. Nikiwa kama Mr Remix, nisikilize kwa makini. Wimbo wenye viewers wengi YouTube toka Tanzania, ianze mziki remix, nayo ni Yope. Akaandika Yope x Innoss'B yule wa Kongo ambaye alifanya na Biggie. Wimbo uliokuwa wa kwanza kwenda international wa msanii allow change hii game ni remix number 1 featuring Davido, Big na Davido. Bomba. Wimbo uliovunja rekodi toka Afrika ianze mziki duniani ni remix Calm Down ambayo ni Rema featuring Selena Gomez. Good, uko sahihi. Audio yenye viewers wengi duniani remix Despacito ambayo walimshirikisha Justin Bieber. Kweli. Kuna mashabiki wa Asake wanasoma hapa, wimbo wake wenye viewers wengi kuliko nyimbo zake zote ni remix Sangiba ambayo iko na Burna Boy. Wimbo uliompa nafasi kubwa duniani Wizkid remix Ojuelegba featuring Drake. Ya mwisho ni Chui na Maluma Mama Tetema. Sasa endelea kuropoka usioyajua. Remix ndio kwanza zimeanza na bado. Akacheka. Kwanza labda niseme kitu kimoja, remix sio mbaya kabisa. Ubaya unakuja kwa Rayvanny, watu wanalalamika aina ya watu anaofanya nao remix. Je, kwa Rayvanny anapiga hatua kupitia hizo remix au anajishushia thamani yake au anaonekana amekuwa cheap? Hiyo ndio point. Yaani unataja wewe kwamba unatolea mfano wewe collab yako na Maluma umefanya na nani? Ni msanii wa namna gani? Ni ukubwa wake ukoje? Inakusaidiaje wewe? Hiyo ndio point bro. Remix zako watu unaofanya nao sio wale ambao remix zinakupandisha, sio wale ambao tunaona level ya Rayvanny. Wenzio wanafanya remix, wanaangalia zile remix zinawapaisha vipi, zinawapandisha vipi, zinawatengenezeaje thamani. Rema baada ya kufanya remix na Selena Gomez, Rema thamani yake ilipanda ikawa kubwa. Wewe baada ya kufanya remix na Maluma ya Mama Tetema, Kila mtu alimuona Rayvanny kama ndio mwokozi wa Bongo Flava. Kila mtu alimuona kwamba kuanzia sasa Rayvanny tumempoteza. Tumempoteza vipi? Ameshakuwa international, hatumpati sana tena Tanzania. Mara yuko Budapest, mara yuko Paris, mara yuko Marekani, mara yuko Uingereza. Man, tukasema be. Yaani Rayvanny sasa ndo anaishi maisha yale ya kina Rema, kina Wizkid, kina nini, kwa sababu wao Nigeria huwezi kuwaona wako London, wako Marekani, wako Paris, wako wapi. Yaani wameshapata exposure, wanakutana na watu wakubwa. Tukasema Rayvanny sasa hivi next level. Tukajua baada ya Mama Tetema na Maluma kutakuja na kolabo kubwa sana. Baada ya hapo Rayvanny ndo kaja Tanzania, yani kabisa nje kapotea. Angalia remix zako ambazo umezifanya baada ya Mama Tetema, remix ulizozifanya, angalia zimekupush wapi. Hiyo ni jambo la wewe kufanya tu tathmini na research yako ndogo tu. Unataja leo Calm Down ya Rema na Selena Gomez, angalia watu wanavyowaza kwenye impact ya remix bro. Watu wanawaza nikimshirikisha msanii fulani ngoma yangu itakuwaje? Angalia remix ya hiyo hiyo Calm Down uliyoitaja wewe, original yake na remix yake ipi imeenda? Utakuja kupata jibu kwamba remix ndio imeenda zaidi na ndio yenye viewers wengi. Kwa sababu gani? Wenzio wanaangalia nikifanya remix napata impact ipi, impact gani kwenye remix husika, mimi thamani yangu inatengenezekaje na kuwaje kimziki. Ndio wenzio wanavyoangalia pointi pale ndio wanakupiga. Sasa wewe unasema kweli remix ndio zimefanya vizuri, it's okay, lakini wenzio wanaangalia remix nafanya na msanii gani? Kwa hiyo unafanya remix ili ujiweke kwenye rekodi ya kina Burna Boy kufanya remix ya kina Wizkid, ya kina Drake au? Kwa sisi hatukuongea kwamba Rayvanny anakosea sana kufanya remix. No, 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 no. Tena unawapushi sana madogo, lakini imekuwa too much. Watu walikuwa na matarajio makubwa kwa Rayvanny. Hiyo ndio point ambayo watu wanazungumza. Rayvanny kutetea jambo kama hili linatupa picha kwamba Rayvanny confidence yako kwenye game imepungua. Yaani wewe hata utengenezaji wako mziki umekuwa sio wa ushindani tena, umekuwa sio wa kiushindani. Yeye leo Rayvanny sio wa kushindana na hizi kazi za Tanzania. Rayvanny anataka kucompete na wasanii waliotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio maana leo kuona hawa kina Big, kina Alikiba, yani kirahisi rahisi tu kampa collab akina sio kwa sababu wao sio kwamba kwa roho mbaya au kwa ubaya. Wanataka hao madogo pia wawe na uchungu. Yaani apambane kweli, afanye kazi, atamani kumfikia, atamani kufanya kazi na msanii mkubwa. Yaani yeye ndoto zake bana, siku moja nifanye kazi. Yaani lazima hawa madogo waseme da, yaani siku moja mimi nataka kweli nifanye kazi na Rayvanny. Siku moja tu nifanye. Lakini sasa madogo wameona yani ni cheap tu, yani imeshakuwa yani Rayvanny rahisi sana kumpata. Sasa Rayvanny rahisi sana kumpata, thamani yako pia inashuka. Ukiona watu wanakupigia kelele wanakupenda bro. Wanakupenda na wanataka uendelee zaidi. Hatuoni impact ya wewe kufanya remix na Maluma, kufanya kazi na Maluma. Hatuoni impact yake. Na inawezekana wimbo sio wa kwako, wa Maluma. Na ndio ninavyoelezwa wimbo ni wa Maluma. Na ndio maana akauweka kwenye albamu yake. Sasa wimbo sio wako. Wewe kipi kimebadilika baada ya ile collab na Maluma? Hakuna, hatuoni. Hatuoni kilichobadilika. Tulikuwa na mwenye akili sana baada ya kutoa ile collab na Maluma bro. Sana, kwa sababu ulilenga soko la kimataifa na wakasema lazima niwe makini kwenye kupiki watu wa kufanya nao kazi. Tuwe makini. Na kweli uliwa inspire watu wengi waanze kuwaza wasanii wa nje. Trust me, vijana wengi waliona da, Mwamba kapiga kolabo na Maluma, da, even mimi natamani kufanya kolabo na msanii mkubwa mithili ya Maluma. Lakini baada ya hapo watu wakashangaa, ndio wakadrop zaidi. Watu wakajiuliza impact ya Rayvanny kufanya kolabo na Maluma ni ipi? Sawa, umeingia kwenye Grammy, wewe kwenye biashara yako ni ipi? Kwa hiyo hizo zote ulizozitaja Rayvanny bana, ni kwamba watu wale waliowataja wote, watu wameangalia nani wa kufanya nao collab. Watu hawafanyi collab kwa kukurupuka tu bro. Sasa niulize, remix ya Single Again ya Harmonize kati ya Rayvanny na Ruger, wewe ungepoint ipi? Ungepiki nani? Haya, umekuja hapa Ruger, Rayvanny. Wewe unaona Harmonize hana akili kwamba hao nimchukue Rayvanny mwache Ruger, au nifanye na Ruger nije nifanye na Rayvanny? Ingeenda wapi bro? Isingeenda popote. Lakini ile remix na Ruger kuna namna imesaidia huko Nigeria na wapi. Kwa hiyo Harmonize nahisi yeye mwenyewe pia alikuwa makini kwenye kupiki watu wa kufanya nao collab kwenye Single Again.
Haya, Jux kafanya remix na Biggie, Enjoy. Yaani atoke kwa Biggie aje kwa Rayvanny. Yaani wewe utoke kwa Biggie uje ufanye remix na Rayvanny. Si ndio unaishusha sasa. Kwa sababu gani? Rayvanny ameshajiweka kuwa cheap sana. Point ni kwamba Mr. Remix kweli ufanye remix ziwe nyingi kweli, lakini unafanya na nani? Remix unafanya na nani na zinakusaidiaje? Zinakukuza vipi? Hiyo ndio pointi. Hauangalii watu sahihi wa kufanya nao kazi. Hauangalii watu sahihi wa kupiga nao remix. Ili mradi tu kitu kimetrend Dar es Salaam, Tabata, Mbezi, tayari remix. Sawa? Sasa tunatakiwa tupiki watu sahihi wa kufanya nao remix. That's the point bro. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane next time.